Bwana, navyojihisi mie nahisi kuchoka, kifua kikali, mafua, kichwa kinauma, yaani nahisi machovu. Lakini inawezekana hii yote kwa sababu pale nilipoingia hichi kijiji sijakutana na wazee wa hichi kijiji, na pia inawezekana ikawa sijafahamishwa tamaduni ya hichi kijiji, lakini watu husema mficha mtu hazai. Acha tu nikamweleze rafiki yangu alinipokea, alinileta katika hichi kijiji ili kutafuta maisha, kwa sababu hapa nimekuja kwa ajili ya kutafuta maisha, lakini bana na ukweli
Naam.
toka majuzi
Mm.
najihisi kuchoka na wala sijafanya kazi ya nguvu,
Mm. Ndio.
kwa sababu kule ulikoniambia ile kazi sio kwamba kuna kazi ya nguvu hata hivyo, lakini bwana toka juzi nahisi yani mkono pia kunyanyuka, yani hautaki, yani kama mupatwa nini, yani sijifahamu.
Eh, ndio. Mwili hautaki hautaki. Mm.
Lakini mimi nilishaka kwa sababu hiki kijiji cha watu na kaida vijiji vya watu huwa vina mila na desturi zao shone.
Eh, mila. Mm.
Kwa hiyo naendo kama ndo mtu ulionipokea, nilifika hapa pako, ndo ulonileta ukaniombea kazi, ukanipa makazi. Ko nilikuwa zamani hii issue naijua. Watu wanasema bora ficha mambo yote, lakini usifiche nini maradhi shone. Kwa bwana, mimi nimekuja hapa kwa kukuambia kama ni ndugu yangu, nani yangu, mwenyeji wangu, mateso ninayopata ni hivi, yani kuumwa hivi yani.
Ndio. Haya, sasa Juma, mi nimekusikia na kwa bahati umegusia sehemu kitu kimoja safi, kwa sababu ni kweli mtaani petu mara nyingi anapoingia mgeni lazima atambulishwe, na hii sio petu tu, ni sehemu ya mitaa yote kwamba unatakiwa utambulishwe. Lakini kwa namna ambavyo umenieleza mimi msaada sina, kwa sababu ninavyojua mimi mwili unaweza ukawa pengine umechoka, lakini ikawa yani unauma, lakini kimachoka namna kazi labda pengine ambavyo unafanya. Na wewe umesema kazi ambayo unafanya sio ngumu.
Ehe, sio ngumu hata hivyo.
Sasa kama kazi sio ngumu, mimi nahisi kitu kimoja, kwa sababu matatizo haya sawa yapo, lakini tusijiaminishe kwamba haya ni matatizo ya machoka. Mimi nahisi kitu kimoja, twende kwa mtaalamu ambaye atatusaidia kutambua pengine, kwa sababu jambo lolote unapoanza kuumwa lazima upate vipimo, na vipimo vipo vya aina nyingi.
Mhm.
Vipimo vipo vya hospitalini na vipimo vipo vya Kiswahili ambavyo Mwenyezi Mungu pia alivitaja.
Kwa hiyo sasa tunaenda vipi?
Mimi nahisi tuanze vya Kiswahili, tujue tatizo. Kama itawezekana hapo kujua tatizo, tutibu. Ikishindikana hapo, tuende mahospitali, kwa sababu
Mimi nachotaka uzima tu. We kenda wapi? Nikaambiwa nkalale makaburini wapi?
sasa
Mimi nachohitaji uzima.
uko kugumu Juma. Mimi nahisi kitu kimoja pia, na ustahimilivu unatakiwa, uvumilivu kutokana na maisha yenyewe ambayo tuko nayo, na wewe umetoka mbali ukaja hapa kutafuta, inabidi uzidi kustahimili. Lakini tunakokwenda ni sehemu ambao kwa matatizo ya sasa hivi yanaenda kutatuliwa, na kwa sababu ndo waganga wa kileo ni watoto wadogo, lakini wanaweza wakafanya kazi.
Kwa hiyo tutaenda tukamsikilize, kwa sababu naamini atafanya jitihada zake kutaka kujua hili tatizo tulijue, au vipi? Basi sawa, mimi nahisi twende lini? Kesho, kesho kutwa,
Kesho, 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 we kesho.
kesho. Basi mimi utakuja kuniita au kama itakuwa nini nimetaja kuita, kwa sababu kutokana na hali nahisi kama nitakusumbua kuja tena nyumbani.
Ehe.
Basi sawa, mimi nitakuja nyumbani kukuangalia pale, alafu tutakwenda.
Haya bwana.
Da, pole bwana.
Haya.
Sawa, kwa hiyo we karibu basi.
Unatoka kwa rafiki yako wa yale matatizo ambayo unakaa ukayaona ambapo unapolala au vipi, na amekushauri rafiki yako mwende kwa mganga, lakini mimi ndiyo ambayo ninasimamia matatizo yako yote. Umenielewa? Na wewe sababu ya matatizo yote umeenda kunya kwenye makaburi, na makaburi yale ya watu wa zamani ambao ni mashehe katika mji huu.
Kisha kusikia.
Na uko kwa mganga mnakokwenda, mkiendelea kwenda, basi uhakikishe kitachokukuteni mtajijua wenyewe.
Kisha
Gara sharaba, gara sharaba, gara sharaba, we gara sharaba, gara sharaba.
Kwa mganga yenyewe kule.
jitule.
Kumbe sasa kule ndo anakofanya kazi siku hizi. Si mkubwa na nadhani hatutaganda sana. Utapoa. Pita hapo. Kule tunakwenda kule ndo yule kule mganga yenyewe.
Naona mdogo.
Ah, ndo waganga wa siku hizi, twende tu. Hodi mganga. Hodi mganga.
Karibu, karibu, karibu.
Hodi mpaka ndani.
Stop, stop.
Haya.
Vuyani viatu, njoni kinyume nyume.
Jamani
Waganga wana masharti sana, lakini twende ndo tunatafuta uzima.
Oho, tuna
Hodi mpaka
Njoni, njoni, njoni.
tunakaa kitako si.
Kani kitako.
Asante mganga. Samahani tumechelewa kuja, lakini kutokana na matatizo imetubidi tuje muda huu mganga.
Mimi nilijua tu mtakuja na matatizo yako wewe, mimi nishaona kiasi sana.
Taire.
Kwa hiyo mganga,
Matatizo ya huyu elezea kwanza.
kwanza subiri. Kwa hiyo mimi unanijua jina langu?
Wewe mimi sikujui wala husimjui, isipokuwa tu matatizo yenu nayaona.
We mganga, we mkali kama
Mganga mkali sana huyu. Sasa mganga, mimi bwana nisikufiche, sisi ni watu wa mtaa wa pili kutoka hapa ulipo, na tumekuja na matatizo. Mimi rafiki yangu huyu ametoka maeneo ya Bumbwi Sudi, Bumbwi Sudi.
bumbwi.
Amekuja hapa karibu mwezi, lakini sasa ana matatizo huyu, yani tangu aanze kujiunga na kazi imefika hivi sasa hawezi kazi, mwili una uchovu, halafu akilala mara anaona sijui mara kapanda treni, mara sijui kakutana na mtu lakini ustadhi, lakini pia matatizo mengine ambayo yanamtokezeshia mchana, mwili kuuma, kichwa, hajielewi. Nikamwambia mimi sina msaada, tuje kwako mtaalamu, tusaidie kama itawezekana, angalau hivi usiku tu apate kupumzika, kwa sababu tunakesha sana.
Taire taire.
Tawire, tawire mganga. Tawire mganga. Tawire mganga.
Matatizo yenu nyie, kuna jini mmoja anakutesani na matatizo haya hayatopata kutibika isipokuwa tu tujitahidini kwa dawa hizi hapa ninazotaka kupani kwamba mkatumie, lakini matatizo haya ni ya heri, lakini sijui mulimkosea nini hata akakufanyiani hivi, lakini itabidi tuchukue hizi dawa hizi.
Kwa hiyo unataka uniambie wewe jini wa heri hasa?
Ehe, lakini ulimkosea, sijui ulimkosea nini.
Na ndo sababu kwamba hata pesa anaopata haikai itakuwa huyu jini.
Ehe, na hata kutesani sana, lakini nyie katumileni hizi dawa, najitahidi kuliko
Basi tusaidie. Haya bana mganga, asante. Sawa, asante.
hizi hapa hizi.
Kwa hiyo matumizi
Matumizi hichi hapa hichi unakijaza hichi, lakini hii mvo akesha yamka utampulizia kama hivi.
Usoni au?
Ehe, usoni inatosha.
Haya, sawa sana. Asante sana bwana mganga, lakini kwa leo tumekuja bila sadaka yoyote, lakini tutakuja tena kwa sababu ndo matatizo yapo.
Haya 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 haya
Haya, asante sana, lakini tena utuie radhi kwa sababu hatuna sadaka.
haya haya, inshallah nyie katumileni hizo dawa.
Haya, sawa. Haya, yule mganga itakuwa mkali kweli kweli yule, kwa sababu tupofika tu akaeleza matatizo yetu
Ehe. Yaani mimi sasa hivi na furaha nishapoa yani.
na dawa ndo kushapata hiyo. Sasa kutokana na kwamba tumepata matumaini kidogo, naomba nisubiri hapa hapa mie dakika hii naenda kukojoa kidogo.
Ehe. Haya. Lakini mimi natangulia tangulia kidogo.
Haya basi, mimi tutakuja mena kwa sababu kushapata nafuu kidogo, tutakuja onana.